بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام وبخاتمية الخاتم حسن الختام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotuwafikia kukutana katika ibada ya siku ya Jumaa katika nyumba yake tukufu, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min almaqbulin. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika ibada hii na siku yetu ya leo min alfaizin. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba amewarahamu akawatoa katika maasi wakawaingiza katika taa yake, akawatoa katika umbali akawaleta karibu na yeye. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru ndugu zetu wa Palestine, Gaza, Sudan na kila mahali ambaye kwamba yuko Muislamu ama hata binadamu yoyote ambaye kwamba katika shida, Allah subhanahu wa ta'ala amtatue na amuondoe katika shida kama ile. Ikhwat al-iman, tumezungumza katika khutba iliyotangulia changamoto za Islamic identity. Tukasema sisi kama binadamu na kama Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba akatujalia ule Uislamu wetu unatu identify kutokamana na dini nyingine tofauti. Akatujalia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Uislamu wetu unatutofautisha, unatufanya sisi ni watu maalumu, ni watu special kwa kuwa sisi ni Waislamu. Tukasema kinachokufanya special sio jina lako peke yake, wala sio mavazi yako, bali ni morals na values, akhlaq na namna unavyotangamana na watu. Kisha tukasema hizi akhlaq, morals ambazo kwamba tunazizungumzia, tabia, zikawa ziko katika risk ya kuwa sheitani ataka kutuvua sisi, atutoe katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika maadili mazuri, atuingize katika upotofu. Kwa hivyo sisi tangu kuumbwa Adam alayhi salam tuaishi katika fight between sisi na shetani. Tangu Ibilisi kukataa kumsujudia Adam alayhi salam, akachukua ahadi kuwa yeye atatubabaisha, kuwa yeye atatupoteza. Na tukasema kukupoteza na kukubabaisha si lazima akutoe kutoka kuitwa Muhammad ukaitwa John. Aweza ukawa waitwa Muhammad lakini akhlaq zako hazihusiani na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukaitwa fulan bin fulan ama fulana binti fulan, ukawa lakini huna maadili ya lile jina lilobeba la Kiislamu. Kwa hivyo tukasema haya yote yametokea ni mengi madhahiri yake, signs za haya mambo, yani kuangalia katika mujtama wa Kiislamu alama na signs za kwa watu kupotoka, kuacha zile maadili za Islamic identity na kuingia katika upotofu, ama kuishi katika babaiko, kuona haya katika kufuata maadili ya Mtume sallam, ukaingia katika maadili mengine. Kisha tukaja tukazungumza sababu zinazompelekea binadamu kuacha maadili mazuri kama haya, ama kuishi katika crisis kama hii ya Islamic identity. Reasons ni nini? Na tukasema tutakuja kuzungumzia ama tuligusia solutions, na tukasema tutakuja kueleza zaidi hulul, way out, signs hizi hapa, reasons zilo lead to these signs hizi hapa. Dawa haiishi hapo, na daktari siye daktari ambaye kwamba akwambia wewe una TB basi kwisha. Lazima akishafanya diagnosis Akupatie prescription ya dawa, tumia dawa fulani, dawa hii ndio itakayo kusaidia. Kwa hivyo tumeangalia alama ziko, signals za kupotea ziko, sababu za sisi kupotea tumezieleza. Sasa dawa ya kutoka, way out ni ipi? Na ndio sote tunaoitaka. Lakini kabla kujua dawa, lazima tuwe tumeelewa alama ni zipi, sababu zilizotupelekea ni zipi. Miongoni mwa alama ambazo kwamba ni muhimu ama pengine imeenea, tumesema leo Muislamu you feel shy, yuona haya kupractice vitu ambavyo kwamba ni kawaida Muislamu kufanya, kwa sababu hataki kuwa branded kama Muislamu ama hataki kuwa branded kama practicing Muslim. Yeye ni Muislamu tu, lakini unajua leo kuna Waislamu na kuna Muslims na kuna practicing Muslims. Yani kuna Muislamu na kuna Muislamu ambaye kwamba afuata Uislamu wake. Leo kwa mfano tuna watoto hapa, utaona mtoto akija madrasa, pengine madrasa ni lazima mtu avae kofia. Akija pale madrasa atavaa kofia, ataitoa wapi? Ataitoa mfukoni ndio avae wapi? Akitoka madrasa tayari kofia ishatiwa mfukoni. Kwa nini? Hataki kuwa brand, kuonekana yeye mtoto wa madrasa. Yaani kule kuonekana wewe mtoto wa madrasa pia hataki. Hataki kuwa ile Muislamu basi mimi ni Muhammad, mimi ni Ali, mimi ni fulani. Lakini kuwa wewe ni mtoto wa madrasa hataki. Kuwa yeye ni mtu wa kuonekana afanya ibada fulani hataki. Leo utaona mtoto wa kike amekwenda university ama amekwenda high school, ametoka nje ya Mombasa, kwao wakivaa ninja vizuri, amefika pale aona mimi nikivaa ninja nitaonekana tofauti, aona haya kuvaa ninja, aona haya kuvaa hijab kubwa. Ilikuwa sawa uone haya kutovaa hivyo, uone haya kutoka uso wazi, uone haya kutovaa hijab iliyokustiri. Hisi kinyume, hisi tutaona haya. Leo utaona Muislamu aweze kuingia na cape msikitini ama hakuna? Ataona haya? Haoni haya. Aingia na cape yake kisha aika mbele yake, asujudu mbele yake. Lakini kuvaa kofia, ona haya kuvaa kofia, asema kofia itatoa kipara, itakuwa kipara kama fulani. Lakini kuvaa cape, huyu kipara, nywele zako zitakuwa sawa sawa. Mambo yako tamam. Na hapa mfano midogo midogo, yani mtu anambia vaa kofia, avae kofia. Yani si semi kwa ni lazima, lakini nasema maana ni madhahiri ambayo kwamba yako very simple, lakini utaangalia utaona huyu mtu yani yeye ataka kila akiwa mbali na Uislamu ana feel comfortable, kila akiwa karibu na Uislamu na ibada za Mungu ana feel uncomfortable, anaona mimi naonekana sijui vipi, mimi naonekana vipi, hana raha katika kupractice Uislamu wake. Na mifano ni mingi na mingi. Leo mtu ataitwa jina fulani, jina lake Allah amemjalia Muhammad ama amemjalia jina zuri, lakini utaona lile jina limekuja limekuwa twisted, ima limetoka kwenda kwenye modi badi, sawa, ama limekwenda mahali kwengine ambayo si lile yani lile safi, wala huyo hajambo. Lengine limekwenda kabisa, alikuwa ni Abdul Qadir aitwa Messi sasa, alikuwa ni Ali sasa aitwa Ronaldo, alikuwa ni kadha, na I feel very proud ukimwita jina hilo, aiona wewe umemtambua. Lakini ukimwita jina lake kama umemdharau, yani ukimwita jina lake bila Ronaldo kama umemdharau wewe. Ukimwita Ali wewe paka umuite Messi ndo anajihisi yeye amekuwa sawa sawa. Haya yote ni signs ambazo kwamba tuishi nazo katika majumba yetu. Katika dalili zingine kuonyesha kuwa sisi tumepoteza ile identity yetu ya Kiislamu, sisi katika kalenda yetu, katika timing zetu tunavyoishi leo Kiislamu, weekend ni lini? Alhamisi na Ijumaa. Kiislamu holidays ni fulani na fulani na fulani. Leo hapa Masjid Nur tukisema leo ni tarehe ngapi? Wawili watatu wanaojua, tena kama wako wawili watatu.
Tukisema leo ni mwezi gani, pengine inaweza kuwa wa 4, wa 5, 6, wajua ni mwezi. Tukisema ni mwaka gani, wataongezeka idadi kidogo, lakini kuna watu pia bado hawajui tuko mwaka gani hapa. Tuko tu, yani Muislamu lakini yeye ni Georgian calendar. Mshahara wake waingia hivyo, weekend zake ni hivyo, off zake ni hivyo. Yote hii imepelekea na haikuwa tu by accident, sema imepangwa ili iwe hivi. Lakini ili kurudi katika ile identity yetu ni wewe kutambua mimi leo ni Ijumaa, mimi leo ni Alhamisi, ukaitukuze ile Ijumaa kushinda Jumapili. Ukawa Mtume kuwekea kunyoa, kushave, kukata kucha, kufanya usafi wa mwili siku ya Ijumaa. We haya yote umepeleka weekend ya Jumamosi, Jumapili. Kweli morongo? Yote umeyapeleka pale. Mapumziko yako ama siku ya ibada, siku ya wewe kuwa na family yako umepeleka kuwa siku tofauti. Na kama ambao kwamba tuishi nao katika madhara ambayo yametupelekea sisi kupoteza wewe kutambulika kama Muislamu, kawa wewe mwenyewe hujitambui. Lakini tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aturegeshe, tufike wakati tuone mishahara yatolewa tarehe 1 Jamadul Ula, yatolewa tarehe 1 Jamadul Thani. Ona, yani kama tuona kama ni kichekesho, kama kitendawili, yani haiwezekani. Yani twaishi kama imefika it's impossible, haiwezekani, ulimwengu uko hivi. Wale waliokuwa Arabuni wakifuata Alhamisi na Ijumaa, wao pia lan tardha anka alyahuda lan nasara hatta tattabi'a, wao pia wameitoa Alhamisi, imekuwa ni Friday Saturday, na si baada kidogo utasikia imekuwa Saturday Sunday. Yote haya ni kuonyesha madhahir, namna mambo yalivyokuwa. Katika sababu zilizopelekea tukataja sababu ya kwanza kubwa ni kukosekana taalimu ya kisawasawa. Sababu ya pili tukasema ni social media influence. Leo watoto wetu waishi namna influencers walivyo. Leo kuna TikToker fulani, yeye ndio amguide mtoto wako ama msichana wako ataishi vipi, na yeye aweza kuwa yule nyumbani kwake avaa hijab vizuri, akiingia live hijab amevua. Hawa ndio wamekuwa role models, wanaathiri katika mujtama, wanakuathiri wewe, anamwathiri mtoto wako, anamwathiri binti yako, anamwathiri dadako. Hawa kabla wao ilikuwa tumesema ni movies, games wanaocheza watoto wetu na mengi na mengi na mengi. Lakini tuingie katika ya muhimu zaidi. Dawa ni nini? Suluhisho ni lipi? Vipi tutaweza kuingia katika hali ya kujitambua kama Waislamu? Sababu ya kwanza na ya msingi na ambayo kwamba tukishikana nayo tutafaulu kama Waislamu ni sisi kutambua umuhimu wa elimu. Pindi kama Waislamu tutapokuja kutambua maana ya ilmu na umuhimu wake pamoja na tarbia, mambo haya yote yatakwisha. Lakini tufahamu elimu kwa maana yake inavyotakiwa kufahamika. Sisi ilmu leo tumefahamu kuna elimu ya skuli, elimu ya madrasa. Tumeshaigawanya tayari. Tayari hapa ndo mwanzo wa makosa. Kwa sisi kama kweli basi unataka mtoto wako awe na identity nzuri, basi wewe umfundishe madrasa peke yake, ama wewe skuli isishinde madrasa, ama kadha na kadha. Lakini tukija tukifahamu ilmu umuhimu wake na namna ya kuifacilitate ile elimu katika mujtamaa wetu, tutafaulu pakubwa. Leo elimu imezoroteka kwa kiasi. Kwanza ile elimu yenyewe tunaosoma sisi kama Waislamu tumesema ni elimu ya khadamat, elimu ya wewe kuwa katika leba, kutumika peke yake. Tumesema leo pengine sisi kama nchi ya Kenya na mfano wa Kenya na mfano wa nchi za Kiislamu zingine, sisi leo kuna rocket twatengeza, sisi leo kuna dawa twavumbua za kisawasawa, kuna aircraft twatengeza, kuna magari twatengeza, tukasema tu assemble. Kwa hiyo kazi yetu sisi, yani elimu yetu mwisho ni kufanya assembling na dismantling. Yani amesoma ni engineer wa gari, ni engineer wa kadha, lakini kazi yake angalia ni technician zaidi. Yani yeye ana apply Fikra ya mwingine, hana kitu anavumbua yeye kama Muislamu ama kama Mkenya tukizungumza. Kwa hivyo mwanzo wa mabadiliko ni sisi kupatia elimu umuhimu wake, na ile elimu tukaipatia umuhimu kwa upana wake na maana yake sahihi, kuwa Muislamu atakaniwa awe na perfection katika elimu zote, kama vile tunavyohitaji kuwa na ustadh, kuwa na qadhi, kuwa na imam, kuwa na kadha na kadha. Twahitaji kama mujtama wa Kiislamu kuwa na daktari ambaye kwamba yeye ni innovative katika majali yake, ni creative katika ile field yake. Tuwe na engineer, tuwe na kadha ambao kwamba ni wavumbuzi, sio waigizaji, sio wenye kutumia study na research za wengine. Sisi kwetu huku tuwe na research centers zetu ambazo kwamba zina study kama ni kadha na kadha na kadha, mpaka inakuja nasema sisi tumevumbua kitu fulani. Alhamdulillah, Kenya tumevumbua M-Pesa, eh? Kenya si haba, alhamdulillah, tujifakhiri tumevumbua M-Pesa. Lakini tuingie na katika field zingine, tuwe sisi tuwatengeza chetu, tuwavumbua kisha tuwakiunda, sio watu wavumbue sisi. Wewe adui amevumbua, wewe wamundia, yani wewe umekuwa ni market kwake yeye, yeye wavumbua, yuko supply wewe, wewe wa assemble. Namna keywords za kile kitu ana yeye, kila kitu, yani kile kitu akitaka kesho kifanye kazi, akifanye kazi. Maneno haya nazungumza, pengine nitakuwa wengine hanifahamu, lakini kama hujanifahamu leo utanifahamu kesho, na kama utanifahamu wewe leo, Mungu atajalia walioko katika migongo yetu watatufahamu. Lakini tuelezana kuwa ni kadhia kama Waislamu lazima turudishe ilmu mahali pake. Leo utasikia mtu akwambia, bana, mtoto wako wewe usimpeleke skuli, mpeleke madrasa. Kitu kizuri, mtoto wako atasoma. Sasa wewe una watoto 10, watoto wako bana usiwapeleke, wapeleke watoto wako 10 wote wamekuwa maustadhi, mmoja ni imamu, mmoja ni ustadhi wa madrasa, mmoja ni kadhi, mmoja ni kadha na kadha. Wale watoto wako, mtoto wake atakwenda kujifungua mke wake yeye ataka kununua lori, yeye ataka kadha, yeye ataka rocket kutumia kija jihadi ikija. Haya yote yametengezwa na mtu ambaye si sisi. Sema kusoma madrasa ni makosa, na kweli umma tayari umezembea sana, lakini tunahitaji watu fulani katika majali ya kutakhasas kwa wao, hawa ni experts katika dini, na same wise likewise wataka watu ambao kwamba ni yani mutakhassisun, wametakhasas katika majali ambao kwamba tunahitajia katika ulimwengu wetu, mpaka fundi wa viatu, mpaka kinyozi la kwenda juu, mpaka engineer na daktari. Japokuwa wanatengeneza wale ndio wako chini, wamekaza mkono ndio wako juu, lakini hawa wote wanahitajika. Lakini tuwahitaji vipi? Tuwahitaji wawe wana fikra ya Kiislamu, wanajua ilmu alwajibi yao, wanamjua Mungu wao, wanamtambua Mungu wao. Akiwa katika field yoyote ile, yeye anaserve Uislamu wake, yeye anatumikia Uislamu wake, yeye ni ambassador wa Kiislamu. Kesho akiwa yeye ndio daktari mkubwa, engineer mkubwa, fundi wa mbao mkubwa, kadha mkubwa, akiwa atakakuwa yeye ni ambassador tayari kuwa yeye ana represent identity ya Kiislamu. Sisi leo tunaweza kujifakhiri bana, meya fulani, nchi fulani, gavana fulani, ama ni Muislamu. Ni Muislamu, lakini ana Uislamu kiasi gani? Sisi tupiganie Uislamu, tupigania nini? Tupigania Uislamu. Huyu ni meya ni Muislamu, gavana ni Muislamu. Sasa sisi Mombasa yetu hii, gavana wetu, wabunge wetu, women rep wetu na ma MCA, sijui kama ni wote ama pungua moja wawili, ni Waislamu. Mungu awabarikie na awazidishie Uislamu wao. Lakini swali liko, umebeba Uislamu kiasi gani? Uko na baith, yani msukumo wa Uislamu wako ni level gani, kando na jina lako na nani yako yote itakayokuwa. Sisi tunataka watu kwamba wako ready to serve Islam, sio to serve their names. Yeye yuko tayari kurepresent mimi kama Muislamu, dini yangu inaniamrisha A B C D, naweza kuachieve nini mimi katika hii tena yangu ama time yangu niyokiwa katika madaraka. Wachana na wanasiasa, leo matajiri kadhaa ni Waislamu. Matajiri wengi utaambiwa mathalan Saudia, mamilionea, bilionea wako wengi, lakini amebeba Uislamu kiasi gani? Kwake yeye Uislamu uko Una msukumo kiasi gani? Kwa hivyo tunafaa kuhuisha feeling na belonging, sense of belonging, kuwa wewe ni Muislamu, watakiwa kutumikia Uislamu wako. Utakapokuwa ni mchezaji mpira, ni nani, ni mwanasiasa, ni tajiri, ni nani, utakapokuwa pale wewe ni ID ya Uislamu. Mimi ni represent Muslim, mimi ni Muhammad, mimi ni Ali, mimi ni Fatima, mimi ni kadha na kadha, nategemea Uislamu wangu huu hapa. Sasa ili turudi katika mambo hayo, kwa sababu hizi shule tunazoziona na system education ambayo kwamba imetengezwa haikuwekwa kufanya malengo haya. Yani education system ya Kenya na mfano wa Kenya haikuundwa ili kutoa natija hii ninayoizungumzia mimi. Imeundwa itoe watu ambao kwamba ni vibaraka tu, watu ambao kwamba watasoma Uislamu hata yani watasoma wao ni Waislamu lakini hawana. Tumetoa sisi kisa cha nchi fulani ambao kwamba walitaka kufanya tabshir, tansir, kutia watu katika Ukristo, wakawa watumia nguvu, wakaambiwa usitumie nguvu, tuletee mtaalamu mmoja katika syllabus curriculum, niekee huyu katika wizara ya elimu, mimi nitakutengezea manhaj na curriculum 20 years to come, kutakuwa watu majina yao ni Waislamu lakini wao wanapiga vita Uislamu. Ama hakuna? Leo tuna watu ambao kwamba Waislamu wanawake wapinga hijab, ama hakuna? Leo kuna Waislamu ambao kwamba wapinga pengine haki za mume kwa mke wake, ama hakuna? Leo kuna Waislamu wanawake wanaozungumza kuwa Uislamu umebagua wanaume katika mirathi, ama hakuna? Upande wa pili, leo tuna Waislamu ambao kwamba kesho kutwa waenda Lamu culture. Kisha katika Lamu culture kama ile, wao Lamu hujulikana ni mji gani? Mji wa Waislamu, mji ambao kwamba East and Central Africa elimu imeenea kutoka wapi? Kutoka Lamu. Leo utaletewa waimbaji Lamu. Leo watapandishwa wanawake katika steji katikati ya mji wa Lamu, ambao kwamba wakitembea ulama na aulia na sulaha, baraka na rahma za Mungu zikiteremka katika miji kama yale. Leo imekuwa ile Lamu culture imetolewa Islamic culture, imekuwa ni culture peke yake. Allah aridhika siridhike, bora sisi tufanye nini? Sisi kwanza tuji identify kama Muslims, kisha ije Mombasa, ije Lamu, ije Kenya, ije Yemen, ije Amerika. Wewe kwanza identification yako ya kwanza, wewe ni Muislamu. Kwa hivyo culture yoyote utakwenda kurepresent ama utakwenda kuhudhuria, jiulize hii ina mathili kiasi gani, ina represent kiasi gani culture yangu mimi kama Muislamu. Je, kumetungwa wanawake na wanaume kwa kando kando? Kumetungwa maadili, kumetungwa mambo kadha na kadha chungu nzima twaona na kuwa hatupingi, hatuwezi kukataza, lakini na bado twahudhuria. Pale ukienda kwa Lamu culture, kanzu ndo nyingi kuliko mabukta. Kweli urongo ustadhi? Kanzu na buibui ndo nyingi pale, ama kuna viskati pale mtembea nyingi ni buibui na watu wafunga safari wanaotoka Mombasa, wanaotoka Nairobi, wanaotoka Tanzania, aenda wapi? Shaddu rihali hiyo si bid'a. Wala hutosikia mtu akizungumza hiyo ni bid'a ama hiyo ni kadha ni kadha. Wewe utazungumzia wewe kwenda Mambrui na kwenda Lamu wakati wa Maulidi, hiyo utazungumziwa. Lakini kwenda Lamu wakati wa culture mtu atanyamaza, wala itazungumzwa. Lakini Maulidi bid'a, Maulidi bid'a, kuna wanawake, kuna kadha, kuna kadha. Ile kuna wanawake peke yao Lamu culture, hakuna wanaume mashallah, ama kuna wanaume peke yake. Zungumza kama vile ukizungumza wakati ule na huu ni munkar ama hii si munkar. Tunasema ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Majukumu kuwa idha raaitu taje asema sallam man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu fa in lam biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi. Tupe ulimi wako, zungumza sasa, kataza munkar huu wafanyika katika mji ambao kwamba 99% ni Waislamu. Lakini yote hii na hii ndo wanavyotaka Yahudi na kafiri, kwa sisi yale kwa yetu tupingane, yale ambayo kwamba yale yanompiga sufi yapingwe, yanayompigwa Wahabi yapingwe, lakini yanompiga Muislamu kwa jumla yaangaliwe, yasherekewe.
Yale yanayompiga Muislamu na yanayopiga Uislamu tutaangalia na tutakwenda na tutakwambia hii si ibada. Hii si ibada. Yani Mungu hayuko pale. Yani hukumu za Mungu hazi apply pale. Hii ni culture. Haikuitwa maulidi, haikuitwa khitma. Kwa kuwa imeitwa basi sisi tutabadilisha maulidi yetu taita culture. Kisha njoo na nyinyi muje. Sawa, tabadilisha maulidi taita nini? Taita culture. Si ni jina tu. Kisha njoo usome Yasin, umswalie Mtume, fanya kadha na kadha. Kwa hivyo turudini katika mafhumu ya kisawasawa. Sisi kama Waislamu tumathil nini? Na katika taalimu tunaozungumzia tuwapeleke wataalamu wetu wa Kiislamu katika idara za tarbia, waangalie hii manhaji iliyowekwa, je, ya support Muislamu kesho kuwa yeye ata innovate kitu? Hata tukae na wataalamu ambao kwamba si Waislamu lakini wana uzalendo, ni wa Kenya kisawasawa. Hii manhaji ya serve Mkenya vipi? Itatoa watu ambao kwamba ni wabunifu, ni wataalamu kisawasawa, ama itatoa watu ambao kwamba watakuwa wao kitu kisha fikra imeletwa na apply? Na akipatikana Mkenya hodari atapelekwa Amerika, atapelekwa London. Sio? Akipatikana huko ambaye kwamba fikra yake huwa anaweza tengeza rocket, akae hapa huyo. Na kama atakaa atauawa. Saraha raha. Kama atakaa atamalizwa, na kama hakai atachukuliwa apelekwe asaidie kutengeza za watu wengine. Kwa hivyo tusomeni, na tusomeni kinachofaa kusomwa. Mwingine juzi ananiuliza mimi kujua mende ana miguu 12 kuna faida gani? Kuwa mende ana miguu 12 sijui kama ina faida, lakini yani kuna vitu vingine twasoma hujui hata kwa nini wasomeshwa. Sijui kule wanaosomeshwa hao wanaotengeza rocket na ndege na magari wasomeshwa hayo hayo. Sisi tutasoma kombo mwiko, tutamvumbua nani? Kombo mwiko. Watu wasoma mashini na magari na mawaya na kadha na kadha, wavumbua mengine. Kwa hivyo tusomeni kinachofaa kusomwa. Kisha katika kusoma tu balance na dini yetu ya Kiislamu. Na katika huku kuboresha kusoma, hizi skuli sisi twafaa tuzion sisi. Yaani leo sisi tuweza kujaribu mtoto madrasa nyumbani, lakini mtoto huyu masaa kuanzia saa 12 alfajiri mpaka saa 10 yuko mikono nani? Katika mikono nani? Kisha kule skuli anayemsomesha tumesema vaa skati, hakuvaa hijab, ama kama ni mwanamume. Leo hapa watu waliosoma skuli wangapi tushaingia class mwalimu mlevi? Hakuna. Wewe umeingia class mwalimu yuko juu, yuko top? Hakuna. Mimi nishaona waingia class kama ni biology, kama sijui ni mwalimu ziko juu kabisa, mwalimu mlevi, watarajia mtoto wako atatoka tabia gani? Kwa hivyo ili tuzitie kwenye mikono yetu, tuweke zile maadili za Kiislamu. Sisemi asome madrasa pale wakati wote, asome kinachofaa kusomwa, lakini kwa usimamizi wetu sisi. Sisi leo Waislamu tungaa, kila mmoja ajenge msikiti, ajenge madrasa, tujengeni na skuli, kwa sababu watoto wetu hawakai msikitini, hawakai madrasa. Watoto wetu muda wanaokaa madrasa ni Sunday class, wanakuja Sunday na Saturday, wiki yote wako shule. Tengeza shule ndo watoto wetu wahifadhike. Tengeza shule si kwa misingi ya biashara peke yake, kwa misingi ya kurekebisha mujtama wa Kiislamu. Leo watoto wetu wanavutika katika kusoma shule kwa sababu pengine kuna kadha na kadha na kadha. Wewe wataka aje madrasa, tengeza madrasa ambapo kwamba iko kifacility za kisasa. Mtoto wako apende, aamke asubuhi usiku, hii uniform yangu ya madrasa naiweka mahali fulani, nataka kesho na madrasa. Yuko mtoto hivyo? Leo watoto waficha kanzu zao, waficha na kofia. Kofia sioni. Toka ile madrasa, kofia sioni. Mama ndo amtafuta nini? Kofia iko wapi? Kofia mpaka atatoka naye dukani, kofia hii hapa, shika nenda madrasa, nenda. Sasa hizo madrasa za kuvaa kofia, sasa hizo madrasa zingine hata hawajali kofia wao. Yaani wao kanzu ndio Uislamu, kofia hazimu. Kanzu imefichwa, kanzu haina pasi, kanzu haijafuliwa, vaa hivyo hivyo, nenda. Mtoto avae kanzu ya kunuka haina pasi, aende nao hivyo.
Lakini ya skuli kila kitu kishatayarishwa, vitabu vishakuwa covered, everything is ready. Sasa for us to win our youth, lazima hizi madrasa zetu ziinuke to these standards. Kisha dawa nyingine, elimu na maadili. Maadili hayatengezwi shule peke yake na madrasa. Leo katika sababu za kuweza kuhifadhi Islamic identity ni sisi kama Waislamu na jamii ya Kiislamu kuwa na nafasi katika sports. Leo waweza kwa mtoto yuko skuli, yuko madrasa, lakini akienda kucheza mpira, coach wake mgokaa full, coach wake aharibu watoto, coach wake mambo haya yako ama hakuna, coach wake ni kadha, coach wake ni mraibu, coach wake ni kadha na kadha. Sasa sisi tutajenga misikiti na madrasa, viwanja vya mpira vajengwa na watu wengine, timu za mpira ziko sponsored na watu. Leo kama Muislamu akitoka mtu mwenye kheri, mimi bana natengeza timu ya vijana wa Kiislamu na sponsor, masharti yake yasipingane na Uislamu, ndani yake kuwe na maadili, huyo apate thawabu kwa Mungu. Wallahi billahi tallahi, kwa nia yake na kazi aweza kuitoa, aweza kushinda kazi ya kujenga msikiti. Misikiti yako mingi leo, kwa Mombasa yetu hii misikiti yako mingi, na mengine upata safu jamaa watu wawili, watatu, wanne, watano. Lakini leo Old Town yote hii changanya, mahali pa watoto kucheza ni wapi? Nenda for Jesus, uje Madubaha, kote huko tumejenga majumba yetu tuishi na madrasa na misikiti, mashallah. Watoto watacheza wapi? Watoke. Yule mwenye kuwasimamia kuwachezesha ni nani? Ni mtu ambaye kwamba ana maadili ya Kiislamu, ana hurqa na sala, ana hurqa, mtoto asitukane, mtoto asisengenye, mtoto asipite njia fulani. Lakini kila afikiriaye bana hata kisima kuchimba, chimba kisima, toa maji, yale maji ataka watu ambao kwamba watajua thamani yake, jenga watu. Tuambiwa maji ni uhai, uhai kwanza ni wa mtu, jenga mtu kwanza. Wewe huna mtu, ukitengeza maji ile maji atatumia vibaya. Asema binaul insan qabla albunyan, kwanza tujenge watu. Sasa tumefika wakati lazima tujenge resource centers, hizo viwanja vya mpira, sports center kama ni swimming pool, clubs. Leo wewe waweza kuwa kufungua football club kwako wewe ni ibada kwa Mungu ikiwa una nia nzuri. Na hizi zote tuzungumza ni katika jumla ya solutions za kuweza ku bring back ile Islamic identity yetu sisi, kuweza kupata dira ya kisawasawa na akhlaq za kisawasawa katika kumtambua Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikhwata al-iman wal Islam, tusikae tukaridhika na mashakili tunayoona sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, badiru bil a'mal, be innovative, be fast to create opportunities na alternatives. Leo wewe walalamika hii na shida na shida, tengeza nyingi. Siku zote huwezi kukemea kitu usitengeze badali. Hizi skuli za haribu kadha, hii madrasa iko hivi, makocha wako hivi, kadha na kadha. Wewe lete alternative. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu, anayeona ovu abadilishe, si aondoe. Ovu haliondoki, ovu litabaki kila siku aliko. Ovu huondoka kwa kuletwa badali nzuri, ovu haliondoki kwa kuondoa lile ovu. Ukilalamika vijana wako kwenye drugs, wataka kazi, vijana waletee kazi. Hawana taaluma ya kazi, wapatie taaluma ya kazi, watengezee technical centers, watengezee mahali pa kujifundisha, kama ni programming, ni networking, vitu vya kompyuta, vitu vya kazi za mkono. Hizi ndio itazitoa mujtama. Kisha ndani ya hizo vitu, hizo colleges za kompyuta na za kazi za mkono, electrician, zote ziwe katika theme ya Islamic, zibebe maadili ya Kiislamu. Sisi leo tufanya mambo haya, lakini ile ru'ya, vision kwa mimi I'm serving Islam iko absent. Wako mashallah matajiri wengi wafanya viwanja vya mpira, wafanya colleges kadha na kadha, wana mashule wao ndani ya Mombasa hii, lakini yote hizo ziko ni biashara, haziko kuwa sisi ni Muslims, we want to serve Islam through this project. Hiyo iko absent. Kwa hivyo turudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tutaamal hizi sababu na tuwaletee watoto wetu badala nzuri, tuwapendekeze katika ilmu, Tuwapendekeze katika madrasa, katika shule, na tuwahimize kudo well katika shule yao kama vile tunavyotaka wafanye vizuri katika madrasa yao. Wala hakuna kuwa wewe ukiona ukisupport shule umesupport ukafiri. Leo kuna watu wana fikra hizo. Wewe kama watakuonekana ni Muislamu mzuri, basi wewe leo utaona kila mmoja jamii yetu ataka mtoto wake ende tahfidh, peleke tahfidh, tahfidh. Tumehifadhi Qurani sote, hakuna hata mmoja kushika sindano. Faida yake ni nini? Sote hapa tumehifadhi Qurani, sote hapa ni maimamu, atasalishwa nani? Kwa hivyo hatutaki mahafidh sote, wala hatutaki maimamu watu wote. Tunataka watu wote wajue kuswali, wajue Mungu wao, wajue kutawadha, wajue urongo haufai, wawe na akhlaq za Kiislamu. Kisha huyu awe hafidh, huyu awe imam, huyu awe daktari, huyu awe engineer, huyu awe plumber, huyu awe kadha, awe kadha. Hivyo mujtama iwe collective, Waislamu kama sote tuinuke mbele. Ama tukizungumza kama Wakenya kama sote tuwe tutainuka, tutasonga mbele. Lakini kwa fikra tulionao sisi, kwa ima ni madrasa ama ni school, na school yenyewe iliyoko ni hiyo, kuwa wampeleka mtoto wako gizani, hujui atakwenda kufanya nini. Kama tunavyosema, kuna mashule leo kumewekwa boksi za mpira, wewe wataka tumia mpira huu hapa, fanya haja yako, lakini usipate maradhi. Na kuna universities mengine kuna zaidi ya hayo, mengine hata yani hayasemeki, yani zaidi ya hayo yafanyika, na wanaosoma ukipeleza percentage kubwa ni Waislamu. Kwa nini hatusiwe nazo sisi university kadha kadha ya Muislamu, lakini ya serve Uislamu? Zilikuwa ziko hapa zamani, tuambiwa kulikuwa na shule fulani, college fulani, ilikuwa ni ya Waislamu, lakini ilitengezwa Waislamu kama jina ama ilitengezwa kuhifadhi maadili ya Kiislamu? Na imekuwaje zimetotoka mkononi leo? Na je, tufikiria kuzirudisha ama basi kila moja angalia watoto wake, angalia familia yake, angalia mambo yake. Allah subhanahu wa ta'ala atubadilishe, aturegeshe katika istiqama, atupatie iman kamil na atupatie kutoka katika maneno kuingia katika vitendo. Maneno, khutba zimekuwa nyingi, maneno yasemwa mingi, tutoke katika theory tuingie katika implementation. Watoke watu hapa kesho waseme sisi twafanya kiwanja cha mpira ama skuli ama kitu fulani kwa jina, kwa nia kuhifadhi vijana wa Kiislamu. Sikwambii ufanye bure, lipisha pesa, lakini isiwe biashara peke yake. Sikwambii uje utengeze kiwanja watu wacheze bure, wala skuli watu wasome bure, walipe fees. Kwani kwingine hawalipi? Walipa. Hapa pia walipe, lakini hapa wewe una lengo, una hadafu wataka kuserve ndani yake, ili tupate kuhifadhika vijana. Allahumma hawil ahwalana ila ahsani hal. Allahumma rudd almuslimin ilayka maraddan jamila. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, alhamdulillahi rabbil alamin.